Na siku ya leo tutapaza sauti zetu tena kumshukuru Mungu kama nakubaliana Mungu kwa kinywa, kumshukuru Mungu kwa maneno, kumshukuru Mungu kwa maneno. Mungu anapotenda jambo haupaswi tu kutambua moyoni mwako, unapaswa kutamka kwa kinywa. Unapaswa kutamka kwa kinywa kwamba hakika Bwana umetenda. Kuna watu wengi wametendewa na Mungu, wanajua kabisa Mungu amewatendea, lakini wanamezea, wanabaki navyo ndani ya moyo. Biblia haituelezi kwamba unaweza ukamshukuru Mungu kimya kimya. Kumshukuru Mungu namba moja ni kwa kinywa. Kwa kinywa unafanya nini? Yapo mambo kadhaa tunafanya kwa kinywa. Jambo la kwanza, tunatangaza matendo yake makuu. Ndio maana Biblia imejaa watu wakiokuwa wakimshukuru Mungu. Kubwa walikuwa wanasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Kila mahali Mungu aliposhukuriwa walikuwa wanamshukuru Mungu kwa namna hiyo. Kwa kumshukuru Mungu unaanza kwa kutangaza kwamba Bwana ni mwema kwenye maisha yangu, Bwana amenipa uhai, ninamshukuru Mungu. Bwana amenisaidia, ninamshukuru Mungu. Mara nyingi watu wanatarajia wapate songo mbingo.